Mwananchi mwenye mapenzi mema na serikali ya awamu ya sita, Tadeo Ndenzako kutoka kata Ilagala wilayani Uvinza mkoani Kigoma ameunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya elimu, ambapo ametoa madawati 300 katika shule za msingi zilizopo katika kata hiyo ya Ilagala.
Hii agenda ya kutoa zawadi kwa shule za msingi, nataka niwaambie ni huruma yangu tu. Ninafanya haya mambo ili mama nione. Ninamsaidia kazi Mama Samia Suluhu Hassan. Hii kazi sio ya kwangu. Nikutaka angalie kwamba kuna watu walioko huko wanahitaji uteuzi ili wafanye kazi. Nahitaji mama nione ili aangalie nafanya nini. Kuna wengine wanasema nataka kugombea kijiji, nataka kugombea udiwani, nataka kugombea ubunge. Mimi nataka kuteuliwa na Mama Samia tu. Lakini leo tunazindua mgawaji wa madawati 300. Lakini nasema kwa risala aliyosomea mratibu wa elimu kata, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeguswa na ninaongeza dawati. Mgeni rasmi, kibali nilichopewa ni kifupi mno. Nimepewa kibali cha mwezi mmoja. Nimechana mbao za madawati hizi kwa wiki 2 na nimepewa mwezi mmoja, sawa na mbao 1200 kwa dawati 300. Kiasi kwamba mgeni rasmi, muda huo ni mdogo sana kwangu. Ili nifikie lengo na nizidishe lengo na kutuma, naomba kwa niombee kibali waniongezee muda ili niweze kupiga hatua ya madawati. Na mgeni rasmi, mimi nahitaji mahitaji yangu nafikia 2025 nihakikishe watoto wanaofaulu mtihani kwenda sekondari wazazi hawachangii meza wala kitu.
Jonathan Misigaro ni afisa elimu kata, amesema kuwa kata ya Ilagala inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa madawati, hivyo madawati hayo yaliyotolewa yatapunguza changamoto hiyo.
Ndugu mgeni rasmi na wajumbe, kata ya Ilagala inazo shule 12. Shule moja ni shule ya sekondari, lakini zilizobaki zote ni shule za msingi. Kwa hiyo kwa uhalisia ukiangalia ni shule nyingi sana, watoto wengi sana wanakaa chini. Mimi nichukue nafasi hii kumpongeza huyu aliyefanya hili. Mungu ambariki sana. Uhalisia, madhara ya kukaa chini nieleze kwa ufupi. Kwanza, mtoto hawezi kufundishika. Lakini jambo la pili, mtoto hawezi kuandika vizuri. Dawati 300 kwa kusema unaweza ukaona ni nyepesi, lakini amepunguza watoto takriban 1000 kukaa chini. Ni jambo kubwa sana. Watoto 1000 kuwawezesha kukaa kwenye dawati si jambo dogo.
Kwa upande wake, katibu wa UWT mkoa wa Kigoma, Sara Kairanya, akiwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya upokeaji wa madawati hayo.
Nipende kumshukuru sana Mr. Tadeo, kwa kweli hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na kuwa mbunifu kiasi hicho. Lakini pia huwezi kufanya peke yako, niweze kushukuru walimu mliotoa ushirikiano, afisa elimu kata na wengine wote mmetoa ushirikiano kwa namna hii au nyingine. Nipende tu kusema jamani, haitoshi, kuna wadau wengine wapo. Hebu tushikamane tuweze kufanya hili jambo. Watoto ni wetu tuliowazaa, kwa hiyo inabidi hili swala tulichukulie kwa uzito wake. Nipende kusema hivyo kwa sababu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Swala la madawati tumelipokea na tutalifanyia kazi.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wakatoa neno la shukrani kwa mwananchi huyo kwa namna alivyoguswa kwa kuboresha miundombinu katika shule hiyo ya msingi Ilagala.
Kwa majina naitwa Elizabeth, nashukuru mdau aliyetuletea madawati. Kipindi tuko kwa tunakaa chini, tulikuwa tunachafuka, tuwezi kujisomea kwa raha. Na mwahidi Mama Samia hivyo ambavyo tuletea madawati, nitasoma kwa bidii na nitafaulu.
Kwa jina naitwa Hajra Hassan Ibrahim, natokea shule ya msingi Ilagala. Namshukuru mdau wa kuleta madawati. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakaa chini. Namshukuru sana kwa kutuletea madawati.
Musa Lazaro Chiega, nasoma katika shule ya msingi Ilagala. Namshukuru mdau aliyetuletea madawati. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakaa chini, ila kwa sasa hivi tunaweza tukaongeza bidii ya kusoma.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.